Hadithi inayofuata, wa an Hudhaifata wa Abi Hurairata radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yajma'u Allahu tabaraka wa ta'ala an-nasa fa Ndo tumesha tafsiri ya maneno, labda tuyarudie tu. Qauluhu jazru bi fathi aljimi wa iskani dhali almu'jamati wa huwa aslu shay'i, ndo kule tukakwenda kutafsiri. Wal waqtu bitai almuthannati, kwa tenye nukta mbili, min fawqu juu, al atharu alyasiru, athari ndogo. Wal majlu bi fathi almimi wa iskani aljimi wa huwa tanafutun fil yadi, kujikunguta katika mkono, wa nahwi, na mfano wake, min athari amalin, kwa athari ya kitendo, wa ghairi, na jambo jingine. Qauluhu muntabiran murtafian, kilichonyanyuka. Qauluhu sa'ihi alwali alayhi, mwenye kumsimamia. Tulipita hayo yote katika kuyatafsiri tukayafuata huko nyuma, lakini sasa wewe ulikuwa unataka tu kila neno tulitafsiri ulisikie tena upya. Usomaji wako wa kizamani bado Sheikh Suleiman, eh? Haina neno. Wa an Hudhaifata wa Abi Hurairata, na kutoka kwa Hudhaifa na Abi Huraira radhiallahu anhuma, Mungu awe radhi wote wawili, qala, wamesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, yajma'u Allahu tabaraka wa taala an-nasa, atawakusanya Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka watu, fayaqumu almu'minuna, watasimama Waislamu, hatta tazlafa lahumul janna, mpaka itakapopambwa kwa ajili yao pepo. Kasema tazlafa au tuzlafa? Ehe, kwangu mimi kasema tazlafa, lakini mimi naamini kwamba ni tuzlafa ndio fasaha. Wa idhal jannatu uzlifat, na pepo itakapopambwa au pepo itakapokaribishwa, kusogezwa karibu. Uzlifat inakuja kwa maana ya kukaribishwa na kupambwa. Hadithi ya mwisho insha Allahu taala kwa leo ni hadithi hii. Wa an Hudhaifata wa Abi Hurairata radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yajma'u Allahu tabaraka wa taala, atawakusanya Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka nasa watu, fayaqumu almu'minuna, watasimama Waislamu, hatta tuzlafa lahumul janna, mpaka itakapokaribishwa kwao pepo au itakapoandaliwa kwa ajili ya wao kuingia wapi? Peponi. Wa idhal jannatu uzlifat fayatuna Adama, watamwendea Adam baba yetu sote, salawatullahi alayhi, rehma za Mwenyezi Mungu zimshukie. Fayaquluna, watasema ya abana, e baba yetu Adam, istaftih lana aljanna, tuombee basi tufunguliwe hii pepo, bado haijafunguliwa, tuombee tuingie umpeponi, mambo tayari, nenda kabishe hodi, tufunguliwe tuingie kwenye nini? Pepo. Istaftih lana aljannata. Fayaqulu, atasema Adam, wa hal akhrajakum min aljannati, kwani nani aliyekutoeni peponi nyinyi? Illa khati'atu abikum, isipokuwa kosa la baba yenu la kukubali kula tunda huko mwanzo. Mie ndo sababu yenyewe kutoka kwenye nini? Kwenye pepo ile ya mwanzo wote. Na mie vipi nitakuwa na adabu za kwenda kuomba ifunguliwe? Mimi mwenyewe nina kosa langu, nataka kwanza hilo lisitizamwe, alafu ndo niingie. Sifai mie kwenda kuomba ufunguzi. Atajitoa, Kiswahili cha kule nyumbani, atajisebua Adam, sebu, atajiweka pembeni kwa sababu ya kuzingatia lile kosa alilolifanya. Lastu bisahibi dhalika, mie si mwenye jambo hilo la kwenda kukuombeeni ufunguzi. Idhhabu, nendeni, ila ibni, kwa mwanangu Ibrahima, Ibrahim Khalilillah, yeye ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, mwandani wa Mwenyezi Mungu, mshikaji wa Mwenyezi Mungu, ana daraja kubwa kuliko mimi Ibrahim. Nendeni kwa Ibrahim, labda mtapata huko. Qala, akasema fayatuna Ibrahima, basi watamjia Ibrahim. Fayaqulu Ibrahim, atasema Ibrahimu alayhi salam, lastu bisahibi dhalika, na mimi si wa hilo. Inama kuntu khalilan min warai wara, min waraa waraa, mimi nilikuwa nyuma nyuma tu, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, lakini nyuma nyuma tu, sikusogea mbele. Nimependwa kweli, lakini sikusogezwa sana kwa karibu kiasi hicho mnachofikiria nyinyi. Nyuma nyuma, waraa waraa, kwa kunuma numa tu, pembeni pembeni. I'madu, mkusudieni ila Musa alladhi kallama Allahu taklima, ambaye kazungumza na Mwenyezi Mungu ana kwa ana, moja kwa moja kwa moja. Huyu ana nafasi kubwa, mimi sikufikia daraja hilo, nendeni kwa Musa. Fayatuna Musa, basi watamjia Musa. Fayaqulu, atasema Musa alayhi salam, lastu bisahibi dhalika, na mimi si wa hilo. Idhabu ila Isa, nendeni kwa Isa. Na Musa hakusema hapa, lakini Musa aliua. Alikuwa na hasira, yule mpiga mtu ba pamoja tu akamua. Wadakhala almadina ala hini ghaflatin min ahliha fawajada fiha rajulaini yaktatilani hadha min shi'atihi wa hadha min aduwihi fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi fawakazahu Musa faqadha alayhi qala hadha min amali shaitan innahu aduwwun mudillun mubin. Suratul Qasas. Musa alimpa ba pamoja tu hili Hivi akamwachia kitu cha hapa, akavunja uti wa pua, jamaa akashindwa kuvuta pumzi, chuma chini. Kwa hivyo mtu anayesema manabii walikuwa legelege hajafahamu. Nabii Musa alikuwa kikaka cha kweli. So mchezo, Musa kaua kwa mkono mmoja tu, na alishiba vizuri maziwa ya mamake, na huku anakula maepuli ya ikulu. So mchezo. So mchezo Musa kikaka cha kweli kweli. Kwa hivyo naye vile vile akasema mie kwa haya sitoshi kwenda kufanya mambo ya maombi na yangu nikifika nikiulizwa kwa nini uliua na nini, nianze kujitetea mimi mpaka nifaulu, afu tena ndo nikuombeni nyinyi. Hapana. Idhhabu, nendeni, ila Isa, kwa Isa kalimatillahi, neno la Mwenyezi Mungu, wa ruhihi, na roho yake, kwa sababu yeye kapatikana kwa utaratibu sio kwa wetu sisi. Wa anna Isa kalimatahu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Upatikanaji wa Nabii Isa ni wa kimiujiza, labda yeye atakusaidieni kuliko sisi. Nendeni. Fayaqulu Isa, na Isa naye atasema lastu bisahibi dhalika, na mimi si wa hayo. Kuna watu wamenichafua, wameniabudu, wameniita mwana wa Mungu mpaka kwenda kujitetea mimi ilikuwaje na nini, japo kwa si yangu hayo, nayo vile vile matata, sitoshi mie, niacheni. Fayatuna Muhammadan, basi watamjia Muhammad sallallahu alayhi. Fayaqulu, fayaqumu, atasimama Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayudhanu lahu, ataruhusiwa yeye kwamba pepo ifunguliwe. Watursalu al-amanatu warahim, na utatumwa uaminifu na undugu. Fayakumani, vitasimama vitu viwili hivyo kama viumbe, jambatai, katika pande mbili sirati, za njia ile ya kuvuka kwenye daraja, yaminan wa shimalan, kulia na kushoto. Itakuwa kama mabodyguard wale. Uaminifu na undugu vitatengenezwa kuwa kama walinzi, kama mabodyguard. Kwa hivyo mtu anayepita kwenye ile sirati, chini kuna jahannam, alafu anavuka kwenye sirati, huku kuna wakumlinda na huku wakumlinda. La kumlinda huku ni mwaminifu, uaminifu, na la kumlinda huku ni undugu. Kama amekuwa mwaminifu katika maisha na amejali undugu, kawasaidia jamaa zake katika mambo ya kheri, basi tena vinamwengaenga, vinamsogeza sogeza mpaka analivuka. He, hatari. Fayamuru awwalukum kalbarqi, wa mwanzo wenu atapita kama umwesa, kama umwesa ule unaopiga siku za mvua pa, wengine wanasema umweso, umwesa, kimeta kile mwangaza ule, haraka haraka. Qultu bi abi wa ummi, nikasema kwa babangu na mamangu na kufigidia, ewe mjumbe Mwenyezi Mungu, ayu shay'in kama albarqi, kuna kitu kinaweza kupita kama umwesa? Mbona spidi kubwa hiyo? Speed light inaitwa hiyo katika physics. Qala, akasema alam tarau kaifa yamurru wa yarji'u fi tarfati ainin, hamuoni vipi unapita na kurudi katika upweso wa jicho? Ukipiga ule kama umepwesa jicho mara moja tu pap pap. Hata hii hapa kamera ya picha imechukua flash, ile flash falsafa yake ni ile ya umwesa, inapiga kama umwesa pap pap pap, namna kama hiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atajalia mtu wa daraja la juu atapita pale kama umwesa, hahisi manake, kama flash tu imepiga pap mara moja tu akupiga picha kisha vuka, hamna kuchelewa. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa daraja hilo inshallah. Thumma kamari tairi, kisha mwingine atapita kama mpito wa ndege tena. Hai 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 hai, lakini anaona jahannamu ile, sije nikaanguka bawa we, twende. Lakini ndio anavuka huyo tena honabe honabe chupu chupu, ina anapita kama mpito wa ndege. Washaddu rijali, na watu waliozidi mno daraja, tajribihi maamalum, zitatembea nao amali zao. Yani kila mmoja kwa amali yake na uzito wake. Ikiwa amali yako ni nyingi, utapita kwa kasi kubwa zaidi. Ikiwa amali yako ni kidogo, utapita pole pole pole. Kwa hivyo mwingine atapita kama bofu, kama ili pulizo, kama yale tunafanya kwa sabuni yale, unakoroga kwa mrija alafu unafanya hivi, unaona yale yanapokwenda kidogo kidogo, unaelewa, alafu ile inakaribia kutumbuka, ndio unakwenda. Kila mmoja kwa vitendo vyake na uzito wake. Ukiwa na vitendo vizuri zaidi utakwenda kwa kasi zaidi. Ukiwa na vitendo vibaya au vitendo kidogo utakwenda kwa kasi ndogo. Kila mmoja ataipata kwa mujibu wa daraja yake. Waliozidi watu basi zitatembea amali zao. Wa nabiyukum qaimun ala sirati, na mtume wenu atakuwa akasimama upande wa pili wa daraja anawasubiri. Ehe, wewe umepita vipi? Haya, nenda. Anakusubirini moja.
Yaqulu, lakini mtume atakuwa anasema rabbi sallim, rabbi sallim, Mwenyezi Mungu waepushe kuanguka hawa, waepushe kuanguka, kila mmoja apite kwa namna yake. Hata tajiza amalu ibadi, mpaka vitashindwa vitendo vya waja kuwavusha. Wengine itakuwa vitendo vyao haviwavushi, wazito, hawaruki kama ndege, hawanyanyuki, wamefungwa mawe, kila wakijikoki wako pale pale. Hiyo itakuwa kazi ngumu. Hata jia rajulu, mpaka atakuja mtu la yastati'u saira, hawezi kwenda illa zahfan, labda kwa kusota, anajikokota kokota, anakamata hivi kwa mikono, anapita kwenye daraja kwa kujikokota kokota, anasota zahfan, kujikokota. Wa fi hafata sirati, na pembezoni mwa ile njia kalalibu, pana mapingu, makulabi ni mapingu, minyororo. Muallaqatun, yametundikwa. Maamuratun, yameamrishwa. Biakhdhi man umirat bihi, kumchukua ambaye wameamrishwa mchukue yale makongo. Kamata huyo, linakubana, kamata huyo, kama pakari imekamata hivi koleo, kamata huyo, basi unakamatwa. Hey. Fakhudushun najin wa mukardasun fi nnari, na yuko aliyeparurwa. Famakdushun, aliyeparurwa, najin, lakini kaokoka, yani amemparapara yale lakini kapona, yani ile papatu papatu ndo makhdush, yamemkamata ameteleza hivi, kachunika chunika, najin, lakini kapona. Na yuko mwingine wa mukardasun, kakamatwa kanaswa na yale mapingu, hatoki. Mwenyezi Mungu atuepushe. Finari, huyo motoni. Walladhi nafsu Abi Hurairata biyadi, na hapa kwa nafsi ambayo Abi Huraira iko mikononi mwake, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Abu Huraira iko kwenye mikono yake, mkono wake, yani Mwenyezi Mungu. Inna qara jahannama, hakika shimo la jahannam la 70 kharifan, ni kiasi cha mwendo wa misimu 70, yani miezi mitatu ifanye mara 70. Ule kuporomoka kwake tu wewe utakwenda miezi mitatu mara 70. Kharif manake ni msimu mzima, na msimu ni miezi mitatu. Hicho ni kipimo. Anakuonesha kwamba ni refu mno, ukishadondoka wewe basi miezi mitatu ipite mara 70 ndio unafika mwisho. Rawahu Muslim. Na hadithi kaipokea nani? Misimu 70. Qauluhu waraa waraa wa bilfathi fihima, kutia fatha katika zote waraa waraa. Waqila bidhammi bila tanwini, na wako waliosema kwa dhumma bila tanwini, warau warau. Wa maanahu lastu bitilka ad-darajati rafi'a, mimi si mtu wa daraja lile la juu, mimi niko nyuma nyuma. Wa hiya kalimatun, nalo ni neno tudhkaru ala sabili tawadhu'i, hutajwa kwa njia ya kuonesha unyenyekevu kwamba mimi niko nyuma nyuma tu, si mtu wa mbele mimi. Waqad basattu maana, na nimekunjua maana yake fi sharhi Sahih Muslim, katika kitabu cha sharhi ya Sahih Muslim. Basi mtu arudi huko akaitizame. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.